Msanii Davido hajafurahishwa na hiki kitendo ambacho amekifanya Sophia Momodu, baby mama mtoto wake aitwaye Ahmed, na hii ni kutokana na siku ya jana kuripotiwa kuwa baby mama msanii huyo amefungua shtaka mahakamani kupinga msanii Davido kupewa haki zote kisheria kumchukua mtoto wao yani Ahmed na kumlea, huku akitaja sababu mbalimbali ikiwemo kueleza namna ambavyo mahusiano yao yalianza mpaka kuvunjika, namna ambavyo msanii Davido hajawa responsible kwa muda mrefu sana, takriban miaka miwili, kuto kujihusisha na malezi ya mtoto huyo, upande wa kutoa pesa za matunzo ikiwemo kumlipia ada, gharama za usafiri, matunzo na kadhalika, na kuwa katika kipindi chote hicho Sophia Momodu amekuwa akihusika kwa kila kitu. Ukiachana hilo, aliweka wazi kuwa moja kitu ambacho kilimfanya kutengana na Davido ni namna ambavyo alikuwa akimtumikisha kingono na hata kumpiga pale ambapo hakuwa tayari kumpatia penzi. Sasa kilichompelekea Davido kutumia ukurasa kwa Instagram va Insta story kumjibu Sophia Momodu ni kile ambacho alifunguka kwenye shtaka lake siku ya jana, ambapo alimtolea mfano mtoto wa Davido na Chioma ambaye alifariki mwishoni mwa mwaka 2022, Ifeanyi, kwa kudai kuwa malezi ya msanii Davido si mazuri, hasa uangalizi wa familia naini kutokana na ubizi mkubwa ambao amekuwa nao kimuziki. Lakini sio hivyo tu, kuwa makini na watoto anapokuwa nyumbani, na hata kifo cha mtoto wake Ifeanyi kilitokana na uzembe wake mwenyewe. Sasa hii ni swala ambalo Davido aliguswa na kuamua kutumia ukurasa wa Instagram kufunguka haya. Kwenye Insta story aliandika hivi: umechukua maamuzi kabisa ya kutumia kifo cha mtoto wangu katika masuala haya ili kututonesha kidonda ambacho mpaka hii leo kinatuumiza katika maisha yetu. Ahmed akamzungumzia sasa mtoto huyu ambaye anampigania kwa sasa kisheria, hasa kwa kutoa taarifa mahakamani kwa kusema kuwa atakapokuwa atagundua kuwa ni kweli baba yake alikuwa akimpambania pakubwa sana, na kwa sasa hivi unamficha kwa sababu ni mdogo, lakini hatuendelea kuwa mtoto. Kisha akamaliza kwa kuandika tu enjoy Ahmed Aurora Adeleke, baba yako anakupenda sana. Kutolea maelezo kile ambacho Sophie amekieleza mahakamani kupitia shtaka lake, yeye akaeleza kuwa mimi nilichoomba ni joint custody, yani kuwa malezi baina pande mbili, yani kila mmoja kuwa na access ya mtoto, lakini sikutaka swala jingine. Lakini kwa kuwa mimi ni Davido, mnataka kujifanya kama hamjaelewa kile ambacho mimi nilikimaanisha. Sawa, sitojihusisha tena na hili, nawatakia heri katika kila kitu na ninamwombea kila mmoja swala hili lisimtokee. Kwenye taarifa nyingine akaeleza kwamba joint custody ni malezi baina ya wazazi ama walezi kwa mtoto, yani kila mmoja kuwa na nafasi kwa mtoto huyo, lakini sole custody ni mzazi mmoja kati ya wawili ambao wanakuwa wamekwisha kuachana na kuwa na access na mtoto zaidi. So yeye aliiomba mahakama joint custody, na sio kile ambacho alikieleza Sophia kwenye shtaka lake kuiomba mahakama kutoa zuio la msanii Davido kumchukua mtoto moja kwa moja. Utakumbuka taarifa za mwanzo zilielezwa kuwa msanii Davido alifungwa shtaka tarehe 17 ya mwezi Aprili mwaka 2024 kudai haki za mtoto wake, yani kumlea mtoto wake ambaye alimpata miaka zamani na Sophia Momodu, akidai kuwa baby mama huyo amekuwa akimtumia mtoto huyo kwa ajili ya kumpiga pesa, hasa kuhitaji matumizi makubwa tofauti na kile ambacho amekuwa akiprovide. So huko ndiko ambako wameweza kufikia. Hii hapa ni SnS Management.